Ukiingia hivi unapata watu ni wengi, pay less, save your money. Hicho ndio kitu kubwa wanasema. Tuko ndani ya Wueeh TV, sauti na kioo kwa jamii. Tuko hapa Bishop Square bado. Ni opening ceremony hii ambayo unaona. Nataka nikuonyeshe part of the ambassadors ambao wako hapa hivi wakionyesha culture zao. Aje mkubwa, uko salama? Uko ndani ya Wueeh TV, sauti na kioo kwa jamii. Shughuli ni gani mnapiga leo ndani ya Culture Week?
Hapa tunatengeneza beaded accessories. Ndio hizi hapa tumeunda kila kitu hapa ni handmade. Nyuma yetu unaona art.
Nyuma yenu ni art.
Wasanii tofauti tofauti.
Sasa nyinyi ni kina nani?
Sisi ni wanafunzi KU. Sisi tumekuja Culture Week. Tuko hapa ku display kazi yetu.
So hii ni club, class, fine art.
Hii bado ni fine art, fine art. Mtu yote anapiga fine art, analeta pieces zake hapa na zinakuwa displayed.
Kabisa.
Naam, hizi ndo tamasha za kitamaduni za 31 katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. Kwa hivyo leo nimebahatika kupata wadhamini wetu, mmojawapo wa wadhamini wetu wa tamasha hili la kitamaduni ambao ndio North Coast Beach Hotel. Tunatangaza utamaduni wa Kimijikenda, au sio kaka?
Naam, kweli kabisa kama ulivyo ongea, sisi tumetoka North Coast Beach Hotel.
Hapa mimi nakufahamu kama Baya, lakini jieleze tu majina kamili ili mtazamaji akujue.
Kwa majina kamili mimi naitwa Dickson Baya, mimi ni mfanyikazi wa mgahawa wa North Coast Beach. Nina furaha sana kufika hapa siku ya leo katika hii siku ya utamaduni, ndiposa ukaona sote hapa tumevaa kitamaduni na tunataka kusherehekea siku hii ya leo kwa mbwembwe na vifijo kabisa kabisa.
Hello, leo ndio ache.
Naam. Halo, halo. Watu wa pwani wamefika katika Nairobi kuonyesha utamaduni wa pwani, Mijikenda hasa kwa Mijikenda.
Mijikenda.
Naona mpaka beadwork. Ni nini culture gani na gani mna represent leo ndani ya Culture Week kwa kutoka kwenu?
Kama mnavyoweza kuona hapo tuna vitu vingi hapo kama vile ulivyotajwa mavazi, na tuna vyakula na hata tuna maandishi vya Kichina. Tuna vitu vyote na mavazi kama mnavyoona hapo ni vya kale, ni vya traditional, vya kiutamaduni, na hapo kunaweza kuona maandishi ya Kichina. Tunaandika andika.
Kabisa. Atoka kutoka Confucius Institute Kenyatta University. Mwenzangu hapa Waridi Tamu ana swali. Waridi Tamu ndo amenileta hapa. Njoo uone Wachina wanaongea lugha yetu. Mama, wakati ni wako sasa, muulize.
Asante sana. Sasa kakangu, nimeona kuna mavazi kumbe aina tofauti tofauti ya kijinsia. Hebu niambie ni mavazi ya aina ngapi ambayo mmebeba?
Kwa ujumla tuna mavazi mawili, ni kama mavazi ya wavulana na mavazi ya wasichana. Na kama kwa vile unaweza kuona mavazi ya wavulana yana rangi nyeusi.
Naam.
Na kwa wasichana tuna rangi tofauti tofauti, tuna rangi mingi zaidi.
Tuongelee pia kuhusu design. Design naziona kuna design zingine zinakaa Versace lakini si Versace. Vazi kama hili ambalo tunaliona ndani ya Wueeh TV saa hizi, hebu tueleze kulihusu.
Mavazi hayo ni kama mtindo wa zamani wa China na imeonyesha jinsi walivyovaa zamani, yani waraia wa China. Hapo Kenya nimeona vitu vingi na nimeonja vyakula vingi kama vile ugali, mokimo, chapati na kila kitu, na navipenda sana kabisa. Na hapo pia nimeona sura ya mji na nimekwenda pia kitongoji. Nimeona sura nzima ya hapo Kenya nafikiri. Asante.
Ni kama wapi na wapi umefika?
Nimefika hakika Nairobi na nimefika hapo Kiambu na pia nimekwenda sehemu nyingine. Pia nitakwenda Masai Mara au Nakuru na kadhalika.
Utawasikia watu wa kwetu sana sana wakisema kama hutembei utaishi kusema mama yako pekee ndio anapika vizuri.
Hawa wametembea, wamefika mpaka Kenya, wanaongea lugha yetu. Mimi naona huyu Mkenya ako pale nje, ni wakati sasa pia yeye ajifunze ama ajifundishe Kichina na lugha za huko nje pia, ndo sasa hata tukipatana dunia inakuwa kitu kimoja.
Dunia itakuwa kama kijiji, kwa sababu pia mimi mwenyewe napenda hadi vyakula vyenyewe, yani wanawajibika yani, alafu tena wanapenda lugha yetu ya Kiswahili. Sasa ni kazi kwetu sisi wa Kenya.
Sisi ni Masai culture. Tumetoka the Masai land na this is our pride, this is how we wear.
Hii ni culture ya Wamasai, wanaume wanavaa hivi, warembo nao wanarembeka ndani ya attire kama hii. Mami, unaitwa nani na unatoka upande gani ya Umasaini?
Naitwa Tesi Lokula, nimetoka Narok, Masai.
Hawa ni watu wa Narok. Kitu kipi kipya mmeleta katika KU Culture Week 31st edition?
Kitu kipya ambacho tumeleta ni our attire is unique na haiko kwa culture zingine, so our attire alone ni kitu kipya ambacho tumeleta.
Tunapenda vile ambavyo mmeincorporate culture, modernization na hadi future. Wengi wamezoea kuona Masai na shuka ambayo ni straight kabisa, lakini ukiangalia outfit yako ni moja ambayo inajiuza, iko na modernization, inarembeka sana kabisa. Mtazamaji, ukiangalia upande mwingine utaona gwaride la maskauti ndio hilo linapita mbele yangu mubashara ndani ya 31st edition ya KU Culture Week, ndio tunafungua officially. Hii ni official opening ceremony naipata moja kwa moja ndani ya wueeh TV, sauti na kioo kwa jamii. Jina langu naitwa Ojwang, mtoto wa Mariam, Senior Warrant Officer 1 au Luteni Kanali. Na watu wengi huku kote wanaendelea kufurahia, bado mahanjam yanaendelea kufanyika. Je, uko upande gani?